Eh.
Kile kimvuli hakitukusiki wala hakikuondoka.
Mhm.
Nikamwambia kile kimvuli bado kipo vile vile.
Mhm. Mm.
Akaniambia kwa maneno ya Kizigua, lakini akaniambia wewe usipokuja kuwa fundi sijui.
Mm. Maana usipokuja kuwa mganga. Mhm.
Lakini
Mhm.
babako mzazi awahi aje tuje tuangalie hili tatizo.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm.
Haya baba kweli kwenye mida kama ya saa 4 hivi ya asubuhi mzee wangu Shabani Sindi akafika pale.
Mhm. Mhm.
Alivyofika pale anaye akaelezea kwa uchache jinsi ilivyotokea njiani.
Mm. Ndio. Mhm.
Fundi akawa anacheka pale, akachukua kibao chake kwa maana kwamba akupiga ramli.
Mm. Ya ramli sasa, eh?
Akapata sasa jibu, akasema sasa kaeni mnisikilize.
Mm. Munisikize vizuri.
Aha. Yule fundi akasema kwa maneno ya Kizigua, ila mimi naongea kwa Kiswahili.
Mm. Mm. Ndio.
Akasema kwa maneno ya Kizigua kwamba kwa kumwambia yule babangu mzazi sasa kwamba je, hapo kale au hapo zamani kulitokea nini
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
katika kurupushani zako za maisha?
Mhm.
Baba akawaza sana, akawaza sana, akakosa jibu.
Mhm. Mhm.
Akamwambia sikumbuki.
Mhm.
Hukumbuki?
Mm.
Akamwambia kwamba tatizo linalomuumiza huyu mtoto, tatizo limeanza kutokea kwa mwanamume, na mwanaume likaja likamwambukiza mwanamke, na mwanamke akatupiwa uadui, na huo uadui mwisho wa siku ukaja na ule uadui ukafungwa kwa yule mwanamke, na baada ya kufungwa kwa yule mwanamke umekaa kwa muda wa miaka mingi.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Sawa.
Hapo umepelewa vizuri?
Mwanamke huyo ni nani?
Nisikilize sasa vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo anakwambia wewe kuna mtu ulishawahi kugombana naye kwa ajili ya mwanamke.
Mm.
Baba akamwambia swadakta kabisa, nimekuelewa.
Ndio.
Kwa hiyo baba akaanza akaelezea kisa kidogo ambao naomba nikielezee kwa ufupi.
Mhm. Ndio.
Akamwambia mimi nilikuwa ni mwanafunzi wa mzee Sahasani kabla sijaanza kuwa na Sheikh Rashid Samfiomi.
Mm. Mm.
Nilikuwa ni mwanafunzi wa Sahasani kwa Diwahwala.
Mm. Mm.
Na baada ya kuwa mwanafunzi wa Sahasani kwa Diwahwala, tulikuwa wanafunzi wengi tu, lakini katika wanafunzi wale kuna mwanafunzi mmoja ambaye nilimpenda kumuoa.
Mm. Mm.
Na baada ya kupeleka posa kwao, kumbe kuna baadhi ya watu si chini ya watatu ama wanne walishapeleka posa, lakini wale walikataliwa kutokana na tabia zao.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya wakoo wanaangalia, bwana huyu mtu anavuta bangi, anakunywa pombe, hatumtaki.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini wewe vile umesoma ndio tunayokutaka hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilitokea kurupishana na maneno mengi, yani ikafikia wakati na akasema mzee wangu mwenyewe akadiriki kusema kabisa kwamba pale mimi mwenyewe nililogwa.
Mm. Mm.
Na baada ya kulogwa nikapata ajali kubwa sana mpaka mimi nikaja nikachanganywa na maiti kabisa.
Mm.
Huyo mzee wangu akawa anaelezea pale.
Ndio.
Kwa akamwambia nikukatisha hapo hapo.
Mhm.
Tatizo lilianzia hapo.
Mm.
Na lipoanzia hapo, mmoja wapo akatoka akaenda kwa fundi.
Mhm.
Akaja akamloga mama yake huyu, akamtupia majini makali sana.
Yule binti sasa wakati huo.
Ambao ni mamangu mimi hapa.
Mhm.
Lakini ule mwili nao amekutana na mwili chuma, mlingoti chuma.
Mm. Mhm.
Yaani bendera chuma, mlingoti chuma.
Mlingoti chuma, kamba chuma.
Umeona bwana?
Mhm.
Yale majini yalipokuja kwa mamangu mimi ambaye mzazi sasa.
Mhm.
Yale majini akaa hakumuingia mwilini.
Ambaye ndio binti anayezungumziwa pale jua wakati huo.
Ambao ndio jini ambaye ndio binti anazungumzia ambaye ni mamangu mzazi.
Mhm.
Yale majini hayakuingia mwilini.
Mm. Ndio.
Na yale majini kule alikotupwa yalipigwa pini. Kwa hiyo mwilini hawezi kuingia,
Mhm. Mhm.
kwa akurudi kule hawezi kurudi.
Kule kurudi hawezi kurudi. Eh.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo yamekaa kwa muda mwingi sana kiasi ambacho upepo wa jini mmoja umeshatoka
Aha. Mm. Mm. Mhm.
unakuja kumzuru huyu mtoto.
Ah. Kwa hiyo kisa cha haya majini sasa utakuja kugundua kwamba ni wakati toka baba yako kabla wewe hujazaliwa.
Kabla mimi sijazaliwa.
Wakati baba yako anasoma alimpenda yule msichana ambaye ni mama yako sasa hivi.
Ndiyo, ndiyo,
Alafu kwa sababu alipendwa na wengi, wale wenzio wakamfanyia ubaya, mwisho wa siku ule ubaya haukuwadhuru wao, unakuja kuwadhuru watoto baada ya miaka mingi.
ndiyo, ndiyo. Baada ya miaka mingi sasa.
Ehe, tuendelee.
Wajua hapa
Mm.
unapata picha kwamba maneno aliyoongea mke wa shehe kwamba utakuja kuwa ni mganga.
Mm. Mm.
Yale kama la muda kwamba alijisomea kutokana na uzoefu, lakini kwamba kuna vitu vya muda mrefu kwamba vimekosa wenyewe, kwa hiyo vitu vinaamua kurudi kwako.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hapo naweza nikasema kwa maongezi yale alikuwa yupo sahihi kabisa.
Yuko sahihi pia. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo akasema mimi hapa katika katiba yangu nikianza nikisema kabisa nimwague huyu mtoto, lile jini lirudi kule kule kwa mama yake, mama yake yule anaweza akaangushwa chini kuu
Mm. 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 Akafa.
na akaumwa mpaka matokeo yake ni kifo.
Ndiyo.
Kwa hiyo cha kwanza hapa atakiwa kazi kwa kweli kweli na apatikane mganga kweli kweli, lakini la sivyo itakuja kwenda, itakuja kwenda mpaka huyu kijana atakuja kuwa kichaa.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo hapa atakiwa uague kwa pointi.
Mm. Mhm.
Kuagua kwa pointi ni vipi?
Mm.
Yatakiwa huyu kijana huyu
Mm.
nimpe dawa zikae ndani ya mwili wake, alafu namwagua mama yake kwa kufukuza yale mashetani.
Mm. Ndiyo. Mhm. Mhm.
Yale mashetani yakimbie yatoke katika miti mikubwa huko, yasije akaja mwilini mwa huyu mtoto, kwa sababu yale majini yote yaliko sasa hivi kule yanaangalia njia.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Ndio maana kwamba hapo amehadisia kwamba, maana ananukuu maneno yangu, amehadisia kwamba alianza kuona mtu yuko hivi, anaanza kuona mtu kavaa nguo lakini hajui kavaa nguo gani, akaja akaona mkono.
Eh. Ndiyo. Mm.
Unajua vyote ni vile vile vimbunga vya yale mashetani, na yale mashetani yametupwa, yamekuwa ni mengi.
Ndiyo.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo sema namwagua mama yake, lakini huku mtoto bado nampa tiba zangu anaziendelea.
Eh. Ndiyo.
Namaliza tiba kwa mama yake, narudi kwa mtoto sasa, nawapiga kinga, wanakwenda kuendelea na shughuli zao.
Mhm. Mm.
Akatutuma vya kututuma.
Mm.
Hapa bwana, itabidi tupate kaniki.
Mm.
Kaniki tupate na jogoo mwekundu na nazi tatu.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Lakini hii tiba atakiwa tupate sehemu tulivu sana.
Mhm.
Na katika sehemu tulivu tabidi tupate sehemu ambayo ni tuseme ni sehemu ambayo iko tulivu, ndio tuende tukakae huko.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukapiga mahesabu pale sehemu tulivu ni wapi?
Mm.
Pale Mkaramo ni Mkaramo mjini.
Mhm. Mm.
Muungulu sana sana haifai, wambea wengi.
Mm. Ndiyo.
Tukapanga kwamba kwa nini tiba hii isiende kufanyikia kule kule kwa Migunga?
Ndiyo.
Tukapanga siku tiba hii iende ikafanyike kwa Migunga.
Mm. Mm.
Je, ni siku gani?
Mhm.
Asema vile tiba hii ni siku ya tupige adui.
Mm.
Kwa hiyo upigaji wake wa adui atakiwa kwanza tumpige siku ile ambayo ni siku mbaya kabisa.
Ambayo ni siku gani? Mhm.
Ni siku ya Jumanne kama leo.
Ndiyo. Asante.
Kwa hiyo mimi nikatoka na mzee wangu tukiwa tuko na imani kwamba tumetumwa vitu.
Mm. Mhm.
Na vile vitu nikiwa ni kaniki, nazi tatu pamoja na jogoo mwekundu.
Mm. Ndiyo.
Tukatumwa vile vitu.
Mhm.
Tukarudi Muungulu.
Mm.
Pale Muungulu mida ya jioni kama saa 10 hivi,
Mm.
nikamwambia mamangu mzazi, mama, mimi naambiwa nimekonda sana.
Mm. Mm.
Hebu naomba kioo nijiangalie jinsi nilivyo.
Mm.
Niambia kweli mwanangu umeisha sana.
Ndiyo.
Shika kioo.
Mm.
Akanipa kioo.
Mm.
Alivyonipa kioo nikaa ninajitazama hivi najiangalia kweli.
Mm. Mm.
Halo, nimekumbwa na nini Mudi Sindi?
Mhm.
Nimekumbwa na nini?
Mhm.
Nilivyomaliza tu kile kioo nikampa, akakiingiza ndani.
Mm. Mm. Mm.
Ilipofika mida ya saa 3 wa usiku, natafutiwa mazingira sehemu kwenda kulala, nikaambiwa je, ukilala peke yako huogopi?
Mm. Mhm.
Nikamwambia siogopi.
Wapi hiyo?
Hapo hapo Muungulu
Mhm.
siogopi.
Mhm.
Nikaambiwa kuna nyumba pale ya baba yako mkubwa Salimu Mohamed Sindi, ana nyumba yake, lakini hiyo
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
nyumba
Mhm.
haina mtu yeyote.
Mhm.
Kwa hiyo ni bora zaidi ukenda ukalala mule, kesho Jumamosi, Jumapili, Jumatatu
Mhm. Mm.
utaelekea kwa Migunga kwa ajili ya kujiandaa na tiba siku ya Jumanne.
Mm. Ndiyo.
Kaambia sawa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaenda nikakabidhiwa ile nyumba nikalala.
Mm. Mhm.
Nilipolala mlango unaangalia upande wa magharibi.
Mm. Mm. Magharibi.
Nilipoingia ndani
Mm.
Ukiingia magharibi lazima uangalie upande wa kibla kwa ajili ya kwenda kukikuta kitanda.
Mhm. Ndio. Mhm.
Nikaenda nikalala kwenye kitanda.
Ndio.
Kulala kwenye kitanda kwa kawaida kule mashambani taa tunazozitumia ni vibatari.
Ndio.
Na kibatari tuambua kabisa kwamba kinatumia mafuta.
Ndio.
Na chukucha kibatari hivi kuangalia mafuta yaliyokuwa mule ni machache.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo kama haya mafuta ni machache, pamoja na kuogopa kwangu kote au pamoja na matukio yote yanayonitokea, lakini itanibidi kabisa kwamba hichi kibatari bora ni kizima.
Mm. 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 Mm.
Nitafute tu kibiliti kiko sehemu gani, kwamba baada yake nikija nikipata dharura
Mm.
nitawasha.
Mhm. Kwa hiyo kibatari hukukiwasha.
Kweli kile muda huo kipindi nikawaza hivyo, kibatari kinawaka, lakini afu nikakizima.
Kinawaka. Mhm. Mhm.
Nilipokizima kile kibatari, nikakaa muda ule ulikuwa muda kama saa 3, ikafika kama saa 3:30, saa 4, saa 5,
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
mtiririko wa mawazo ukaja.
Mhm.
Mtiririko wa mawazo ukaja.
Ndio.
Ikawa nawaza sana, lakini ninachokiwaza hakijulikani.
Nakijulikana. Ndio.
Ikaja ikafikia wakati mule ndani sikuna kiza, lakini kiza cha nyumba kinajulikana.
Mm. Mm. Mm.
Kukaa kuna kiza kinene tena cha ajabu
Kuliko kile kiza cha kawaida.
kuliko kile kiza cha kawaida.
Mhm.
Na katika kile kiza,
Mhm.
kumbuka jioni nilimuomba mamangu kioo.
Mhm.
Nilipomuomba kioo ili nijiangalie, kwa hiyo katika kile kiza, fuatilia vizuri hapo, nilimuomba mamangu mzazi kioo ili nijiangalie jinsi nilivyokonda.
Mhm. Mhm. Ndio. Ujitizame jinsi ulivyokonda. Mhm.
Kwa hiyo katika kile kiza
Eh.
kukaja tena mwanga hivi kama mfano wa television tena.
Mm. Mm. Mhm.
Kama unafuatilia mwanzo kabisa kule kwa Migunga, nilishakutana na mwanga.
Kabisa we, mwanzo wa tukio. Sawa.
Sasa ule mwanga nikaa na uona tena umekuja tena.
Mm. Mhm.
Na kile kioo ambacho alichonigaia mama kilikopo ni kikubwa, nikakiona pale kimekuja rangi ile ile katika ule mwanga.
Mhm. Mhm.
Alafu kiko saizi huku akija, yani huku akiko chini, huku akiko juu.
Mhm. Mm. Kimenata pale hewani.
Kimejinata juu maeneo ya angani.
Kioo ni kile kile.
Alafu kile kioo kikatanuliwa kidogo.
Mhm.
Kikaa ni kikubwa, na kioo nikawa navuta taswira.
Mm.
Kioo hichi si ndio kile kile alichonipa mama wakati najitazama?
Mhm. Twende kazi. Ehe.
Umeona?
Ndio.
Basi
Mm, mm.
nikiwa nawaza vile, mara moja nikaona madudududu kama nyoka, nge nge sijui kwenye kile kioo.
Mm. Mm. Pale kwenye kile kioo. Mhm.
Maajabu hayo nayaona.
Mhm. Mm.
Nge sijui.